Halo, habari gani?
Mzuri sana.
Naongea na nani? Simon eh?
Simon.
Simon, huyu ni Gidi na niko na Ghost hapa.
Yes.
Sasa bwana Simon, umepeleka bibi wapi ndugu yangu?
Yeah?
Umepeleka bibi wapi?
Tulikosana tu na yeye akatoka tu na akaenda nyumbani.
Alitoka yeye mwenyewe?
Alitoroka.
Oh, alitoroka. Hii ilifanyika lini?
Ilifanyika mwaka huu mwezi wa tatu.
Macha.
Mwezi wa tatu.
Hadi wa leo hajairudi.
Hajawahi rudi.
Na umewahi kumuongelesha tangu aende? Anasemaje?
Anasema ananiambia ati nioe lakini yeye hataki kurudi.
Anakwambia uoe mwingine. Utafute mwingine uoe, yeye ameenda zake.
Enda zake.
Okay, mlikuwa mmeoana kwa muda gani?
Miaka 3.
Na mko na watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Alienda na mtoto pia.
Mtoto aliwacha kwa dada yake.
Oh, aliacha mtoto kwa dadake, kwani ako wapi?
Ako Nairobi.
Oh, ameenda Nairobi, amehamia Nairobi. Okay, na mlikosania nini ndugu yangu?
Sasa Gidi,
Kwa ufupi tafadhali eh?
nilikuwa nimetoka naenda kazi. Nilikuwa nimeajiriwa mahali lakini sasa ikawa mimi nikitoka nakuja napewa ripoti ati kuna mtu anazungukianga hapo kwa boma.
Kuna mtu na?
Anakujanga anapita hapo wakati mimi nimetoka, wanaongea na yeye.
Oh, anakuja hapo kwa boma anaongea na yeye.
Sasa nilipouliza wakaniambia ati kuna mtu anakujanga tu hapa anataka kumchukua aende wamuoe wakae na yeye. Sasa mimi hiyo kitu ikanikera zaidi. Sasa nilipokumuuliza akawa nikisisitiza ya kwamba ati mimi namchunga ama vile. Sasa mimi nikarudi nikatoka tena nikasuluhisha maneno ikaisha tena tukatulia. Tulipokaa kidogo tena akaanza. Wakaenda kidogo akashikana tena na huyo kijana wakaenda, nikamuona akaingia kwa nyumba huko.
Nyumba gani?
Mimi nikaishi wakina hiyo kijana.
Huyo kijana anaishi hapo karibu.
Si mbali sana. Sasa mimi nilipokumuuliza nini mbaya huko naanza kuenda mpango wa kando. Nikashindwa anamaanisha nini kwa sababu aliniambia mbona unanichunga chunga. Sasa hapo ikanikera zaidi, nikamwambia kama maisha imekuwa ngumu niambie mapema ili nijue vile nitajipanga maisha yangu ya mbeleni. Hakuna haja tukae na wewe alafu maisha.
Okay, alafu nini katokea?
Sasa tarehe 3 mwezi wa 3
Nimekwambia ufupishe story ndugu yangu eh? Nini katokea baadaye?
sasa alitoka akaenda kwao, akabeba manguo akaenda. Mimi nilikuwa kwa kazi tu hapo, nikamuona anapita, nikajaribu kupita angalia nyuma, nikashindwa na mambo yake kabisa, mpaka na leo sijawahi muona tena.
Okay, kwa hivyo ni kwa sababu ya mpango wa kando eh?
Mpango wa kando ndio ilifanya.
Na wewe hauna mpango wa kando?
Mimi sina kabisa.
Na hujai kuwa nayo?
Sijawahi, naambiwanga ati niko na mama mwingine huku hivi lakini si hivyo ndio iko, ni uongo.
Nataka kujua huyo mama, hiyo story ya mama. Kwa hivyo alikuambia uko na mama fulani mahali eh?
Ndugu yake ndiye alimwambia, aliniona mahali.
Na huyo mama ni nani?
Huyo mama nilikuwa mimi naonja kidogo pombe.
Ulikuwa unaonja onja kidogo pombe.
Sasa katika harakati kumbe kuongea na mtu, ndugu yake akakuja akamwambia ati mimi nimekuanga nikishikana na mama mwingine huku juu.
Kwa hivyo huyo mama unapenda kuongea ongea na yeye ukishakunywa pombe.
Ni mara ya kwanza. Sasa mimi sikujua ni nini inaendelea. Sasa kujaribu kufuatilia hiyo maneno vile aliambiwa ni kama ikamkera zaidi na akaamua kuondoka na kuenda. Licha ya hayo yote ningependa turudiane.
Ningependa mrudiane eh?
Haya, shikilia hapo, Radio Jambo itakusaidia tuone vile kama utarudiana na mke wako eh? Kwa hivyo
Una miaka ngapi ndugu yangu?
30.
Na mke wako?
23.
23.
haya, shikilia hapo, tunapigia mke wako simu eh? Haya basi. Mzee anaongea kwa utaratibu sana. I hope mke wake atakubali warudiane. Haya, kikao cha kuleta wawili ambao wamekosana kusikizana na kisha kurudiana. Hilo ndio lengo la patanisho. Sisi hatutaki ku.
Hello.
Halo, habari gani Joyce?
Mzuri.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Ah.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Hata sijui.
Wololo, ni Gidi kutoka Radio Jambo.
Ah.
Unajua Radio Jambo?
Ah, najua lile jambo.
Kwa hivyo unasikizanga patanisho?
Ah.
Oh, leo wewe ndio unapatanishwa, imagine.
Mm.
So unajua Simon?
Simon.
Simon mmoja.
Ah, mimi simjui.
Ai, hujui Simon?
Ah.
Simon uko kwa line?
Niko kwa line.
Joyce anasema kujui.
Nijua jina ingine Njogu.
Njogu. Ongea naye basi.
Hello.
Niaje?
Poa.
Nini kupotea hivyo kunyamaza na uliniwacha tu kwa mataa ukienda?
Mimi sikupotea, ni wewe mwenyewe ndio ulikuwa na makosa.
Shida ilikuwa ni nini?
Ah?
Shida ilikuwa ni nini?
Uliniambia nitoke niende.
Mimi kweli nilikwambia utoke uende.
Eh, ulinifukuza wewe mwenyewe.
Hakuna haja unidanganyie maneno. Niambie tu ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hapana, mimi niambie tu ukweli. Mimi nilikuwa nakupenda, tukae na wewe, tuishi mzuri, tulikuwa nakaa mzuri. Kitu ilifaa tukaanza kukosana ni mpango wa kando.
Wewe uliniambia nitoke niende na nisiai nikakutafuta.
Mimi kweli kabisa nilikwambia hivyo.
Ah.
Sasa unajua hata ingine hata kama niliongea kwa hasira, lakini sasa ingine huwa mtu
Nikakwambia hata mimi nikienda siwezi nikakutafuta mimi.
sasa huwa watu wanasameheana na watu wanarudiana. Hiyo ni mambo kidogo kidogo tu, rudi tuishi vizuri vile tulikuwa.
Ati
Hiyo ni mambo kidogo kidogo tu ya boma, ya nyumba ikosangi hiyo.
makosa ya kwanza na sulifanya nini ukachomea nini mtoto wangu manguo ukatoroka ukaenda.
Kweli nilichomea mtoto manguo na hapo.
Ulichoma na ukatoroka ukaenda.
Manguo yenyewe si ulikuja ukaipata?
Ati
Manguo yenyewe si ulikuja ukaipata?
ulichoma malongi na sweta na t-shirt.
Sasa hiyo watu walikudanganya, nilikuambia niliwacha kwa nyumba watu labda ndio waliweka kwa moto, mimi siwezi jua hiyo.
Ai.
Na silikuwa ni ukweli, ulichoma.
Hapana, mimi nilichoma manguo zangu zenye nilikuwa nimetumia kwa kazi huko, ndio nikaenda kwa sababu hasira niliona naweza ua mtu yenyewe bure.
Ulichoma na za mtoto.
Hapana.
Eh.
Sasa licha ya yote mimi nimeamua turudiane tu, nisamehe kwa hiyo yote, tuishi tu vizuri.
Mi siwezi rudi, mimi nimeshaoleka.
Sasa kama umeoleka na mimi nilikuwa bado nakupenda,
Wewe tafuta bibi mwingine, mi siwezi rudi kwako tena.
mtoto tunakuanga tu na yeye hapa, anaenda shule.
Kwa sababu hata nikirudi unaweza nichapa hata nini uniue. Nilienda mara ya kwanza nikarudi, mara ya pili nikarudi, ya tatu ndio nikaamua mimi kuenda.
Hapana. Siwezi kubali tena hata kukuchapa. Kweli kabisa.
Ati
Okay, Bwana Njogu.
Yes.
Bwana Njogu, ulichoma manguo za mtoto wako?
Gidi hapana, si hivyo, nichoma manguo yangu chafu, Gidi singeweka kwa manguo safi.
Sasa kwa nini unachoma nguo zako chafu?
Sasa niliona
alichoma manguo ya mtoto wangu na viatu zote.
Gidi.
Ngoja kidogo. Ati Joyce unasemaje?
Alichoma manguo ya mtoto yangu pamoja na sweta na malongi na viatu.
Mpaka viatu alichoma.
Pamoja na zangu zingine alichoma.
Kwa nini alikuwa anachoma?
Sijui hata. Na akatoroka nini Akaenda kwa watu Nakuru huko hivyo. Akakaa mwezi mmoja na nusu na akarudi tena huko kwetu.
Akarudi hapo nyumbani mahali ulikuwa?
Kitale.
Mahali mlikuwa mnaishi. Okay, alafu? Alafu ikakwaje?
Akanidanganya tukarudiana naye. Sasa tena tukakaa, alafu tena baadaye akaanza kunichapa. Akaniambia toka enda. Mimi naye unajua nini nikatoka nini nikaenda kwetu.
Na sasa hivi uko kwenyu?
Nilienda Nairobi nikapata bwana mwingine. Mimi nimeshaoleka.
Yaani Bwana Simon, mbona umecheka hivyo?
Mimi sijacheka Gidi.
Ni nani huyo amecheka hapo?
Hata hakuna mtu hapa.
Nimesikia kicheko hapo kando.
Hapana, niko peke yangu hapa nyumbani.
Okay, labda ni mtu anasikiza radio hapo kando. Okay. Kwa hivyo Joyce. Wewe chap chap ushenda Nairobi ni ushaolewa na mwanamume mwingine?
Mimi niliamulia nini maisha mengine simtaki tena.
Haumtaki tena. Ushaolewa na uko na amani kwa hii ndoa nyingine.
Mimi niko na amani kwa hii ndoa nyingine.
Lakini Joyce, mbona umefanya haraka hivyo? Si mmekosana juzi juzi hapa?
March.
March.
Ati?
Si mmekosana juzi juzi tu hapa?
Alinionyesha madharau. Anapita na mama mwingine mbele na ni mlevi ila hakuna.
Kweli Gidi, hiyo ni uongo.
Mimi nikaamulia sirudi tena kwake. Hata nini walinikatasha na madugu yangu na masista yangu.
Hey, Bwana Njogu.
Yes Gidi.
Sasa hii itakuwa namna gani?
Nisaidie tu kweli, hata arudi tu nyumbani.
Sasa tunasikia anasema yeye ashaolewa kwingine jamani.
Halo.
Sasa unasikia anasema tayari ashaolewa.
Hello. Mimi nimeshaolewa, niko na bwana.
Kweli mimi bado nampenda kabisa. Sasa sijifanyaje ama sijui nijiue tu basi nikufe.
Unajua kwa nini ndugu yangu bwana? Mbona unatoa matamshi kama hayo hewani jamani?
Kweli Gidi, nimestuka hata mpaka saa hii vile amesema hiyo.
Umeshtuka vile amesema kwamba ameolewa tayari.
Halo.
Yes Bwana Njogu, tunakupata.
Nimestuka kusikia ati ameoleka, hata nilikuwa hata sina habari yoyote Gidi.
Leo ndio mara ya kwanza unasikia hii habari.
Mimi nilishamwambia nimeoleka.
Okay. Ulimwambia umeoleka?
Nilimwambia nimeshaoleka.
Ulimwambia lini? Ulimwambia lini?
Nilimwambia juzi juzi tu. Hii wiki yenye imeisha wiki jana.
Lakini Joyce umeoleka haraka jamani. Ama huyu bado mlikuwa naye mkiwa kwa hii ndoa nyingine, mlikuwa mnaongea naye kando kando?
Hapana.
Utaachaje ndoa mwezi wa Machi na tuko Oktoba tayari ushaolewa na mwingine jamani?
Tulijuana kitambo kama bado sijawachana naye. Kitambo kabisa.
Oh, mlikuwa mmejuana na huyo jamaa kitambo. Na huyo jamaa yuko hapo karibu?
Ati?
Yuko hapo karibu huyo bwanako mpya?
Ameenda kazi.
Ameenda kazini. Kwa hivyo Bi Joyce, wewe umeamua ushaolewa na hutaki mambo mengine tena. Hautaki kurudi nyuma.
Mimi hata sitaki kurudi kwa sababu mandugu zangu alinikatasha, mama yangu naye alinikatasha. Sasa unajua nini, alingoja hivi baba anakufa, akaanza kunichapachapa, ananitupia nje manguo. Mimi nikaamlia nikatoka. Nikatoka mapema.
Na mtoto itakuwaje sasa?
Kweli mimi ni
Na mtoto itakuwaje?
Mtoto? Mimi sijazaa hata naye mtoto.
Si alituambia una mtoto mmoja?
Nilioleka na huyo mtoto kwake.
Oh.
Oh, huyu ni mtoto wake kwake.
Ni mtoto wangu.
Ulikuja naye.
Nilikuja naye kutoka nyumbani.
Kwa hivyo umerudi naye.
Okay. Haya, sasa Njogu, bwana Njogu.
Yes, Gidi.
Hii kesi imekuwa ngumu na nasikia jamaa anapiga nduru hapo nje. Hii kesi imekuwa ngumu. Hata mimi niko karibu na mikono. Sasa unajua huwezi lazimisha mwanadada ambaye ameamua kivingine, ndugu yangu, kubadilisha mawazo yake. Huoni bwana Njogu kwamba labda ujifikirie na labda utafute mwanadada mwingine?
Kweli Gidi, nilikuwa nampenda kabisa. Kama angekuwa tu sure kweli hata arudi, hata ningemtumia transport ya kuja.
Na ulikuwa umetoa mahari?
Hata ndio nilikuwa nataka kupeleka. Nilikuwa nimepanga na mama hivyo.
Okay.
Hakukuwa ametoa hata tu sukari peke yake kununua, hata toka sukari glasi kupeleka kwetu hakuwaipeleka.
Na huyu wako mpya ashapeleka sukari?
Ndio tunataka sasa twende Disemba.
Yaani mshapanga mpaka Disemba anapeleka mahari.
Ajue nyumbani.
Hey Joyce. Hey. Hey. Anaitwa Joyce. Hey. Yaani
Ya tafuta tu bibi mwingine aoe.
atafuta tu bibi mwingine aoe. Hey.
Nimekuwa
Okay.
Mimi siwezi rudi kwake.
Haya, bwana Njogu.
yes, Gidi.
Nataka tumalize patanisho, na kama vile unasikia vile mwanadada anazungumza ni kama imeshindikana ndugu yangu, eh? Kwa hivyo ningependa
Kweli ange
kupatia nafasi umwambie maneno ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali. Ongea na yeye.
halo.
Hello.
Sasa mimi ningekuambia kama hivyo ndio umeamua,
Mimi sikusikia, ataongea na nguvu.
nasema kama hivyo ndio umeamua, ni vizuri tu, acha nikae tu vile niko
Mimi niliamua, mimi nilishapata bwana mwingine, siwezi rudi tena kwako.
na sita
Ye mateso yenye ulinitesa nilivumilianga na wewe, tukichapa vibarua na wewe na uoni.
kweli. Hata mimi hiyo yote nimesikia, lakini nilikuwa naomba msamaha tu hata urudi
Mimi siwezi rudi, hata nikirudi unaweza nichapa tu na unuie nini kwa nyumba na utoroke uende. Mimi siwezi rudi kwako tena. Wewe tafuta bibi mwingine uoe.
Mbele ya Mungu sitajaribu kitu kama hiyo. Hata sasa hivi mimi naenda kanisa sasa hivi, mimi hata siku hizi sikunywi pombe
Wakati yenyewe nasuli hapa.
kweli, mbele ya Mungu sasa hata sasa hivi sikunywi sasa hivi
Uliapa nikarudi. Ukanifukuza usiku ati toka uende. Ukanitupia nje mimi manguo.
kweli, na sisi tulikaa na wewe
Na nikatoka nikaenda.
kweli. Mimi singependa tukae hivyo, lakini vile tu umesema ni sawa tu, acha tu nikubali tu.
Okay.
Mimi nilikwambia nini? Wewe patana na huyo mama nini kwa pombe.
Hai.
Mimi siwezi rudi kwako.
Okay.
Kwa sababu hata huyo mama mimi sijawahi muona. Sasa mimi nikashindwa huko na huko mnaniambianga maneno yenye mimi hata mimi sielewi.
Mlikuwa na yeye kwa pombe mnakunywa mkishikana shikana.
Si ndugu yako ndiye alikuambia hivyo, ulishuhudia.
Hata si ndugu yangu peke yake, watu wengi tu ndio waliniambia.
Wewe ulishuhudia.
Watu wengi sana ndio waliniambia mimi siwezi rudi. Siwezi tafuta ugonjwa na macho, siwezi.
Watu wengi
Nilizaa zika babangu.
sasa, watu wengi nauliza, utasikia mambo ya watu ama ungesikia mambo yangu ya mimi nakueleza?
Na siwezi sikia, siwezi rudi kwako. Mimi nilikataa. Vile nilitoka kwa niliweka X.
Ni sawa.
Okay.
Ni sawa, nimekubali.
Haya. Kama Bi Joyce, kama ulishaamua unaenda, bwana Simon tayari amesema amekubali, eh? Kwa hivyo tunamaliza hii kesi kwamba mmeachana, si ndio? Okay, poleni.
Mimi niliachana na yeye.
Haya.
Siwezi rudi kwake tena.
Poleni sana, poleni sana kwa masaibu yenu. Bwana Simon, eh? Wacha nipatie wana jambo kupatia ushauri, eh?
Asante.
Na asante sana kukuleta patanisho. Na Bi Joyce, eh?
Yeah.
Wewe pia tunakutakia kila laheri, hata ingawa mimi nafikiri umeenda haraka. Aidha umeenda haraka ama ulikuwa na huyu jamaa wakati ulikuwa kwa hii ndoa. Kwa hivyo inaonekana ulikuwa unachezea huyu jamaa.
Ulikuwa na mpango wa kando.
Alinikula kichwa mapema ndio nikatoka.
Oh, kwa hivyo ulijipanga mapema.
Eh.
Wewe ni mjanja. Kweli ya kuonana. Bye bye.